Have your seat in God's presence.
Unaweza kuketi katika uwepo wa Mungu.
I'd like you to know that God has a plan for you this morning.
Nataka ujue kwamba Mungu ana mipango na wewe asubuhi ya leo.
God bless you for giving the Lord a big hand.
Mungu akubariki kwa kumpigia Bwana makofi.
I am glad to see that Josephine is in church today, complete with her family.
Ninafurahi kabisa kwamba kumuona dada Josephine na familia yake yote kanisani.
Amen. My brother, you're welcome to church.
Kaka yangu, karibu kanisani.
He has been promising me he's coming to church. He didn't come, but today, I'm sure Sister Josephine did enough of her homework. Hallelujah.
Alituahidi kwamba angekuja muda mrefu, lakini najua dada Josephine amefanya homework yake vizuri.
Glory to God. Those of you that are coming for the first time, I especially welcome you to church.
Amen. Na nyie ambao mmefika kwa mara ya kwanza ninawakaribisha kwa namna maalum.
Those of you that have been coming, I also welcome you.
Na nyie ambao mmekuwa mnakuja pia nawakaribisha.
You are in the immediate presence of the living God,
Mpo katika uwepo wa Mungu aliye hai.
who knows you and who knows what you are going through,
Nani ambaye anajua kile unachokipitia
and who has a good plan for you.
na ambaye ana mpango mzuri juu yako?
He said his plan is for good and not for evil, to give you your expected future.
Kasema mpango wake ni mzuri, ni mwema na sio uovu, kukupatia mategemeo uliyoyataka.
Whatever future you are expecting, it is as good as in your hands right now.
Yale mategemeo unayoyataka ni kama iko tayari mikononi mwako.
Hallelujah.
Amen.
Today is the last day in the month of open doors.
Leo ndio siku ya mwisho ya mwezi wa milango iliyo wazi.
Any good door that is yet to be opened in your life will be opened today.
Mlango wowote ambao unatakiwa ufunguke na hujafungua kwenye maisha yako utafunguliwa leo.
If you don't understand what I just said, I am already excited about what I just said.
Kama hata hujaelewa, mimi tayari nimeshafurahia kile nilichokiongea.
God is about to open for you a door that only God can open.
Mungu anakwenda kukufungulia mlango ambao Mungu pekee ndio anaweza kufungua, na hakuna hekima ya kibinadamu inaweza kukufungulia, wala nguvu ya kibinadamu inaweza kukufungulia, wala connection ya kibinadamu inaweza ikakufungulia.
That no human wisdom can open it for you. That no human strength can open it for you. That no human connection can open it for you. Take, for instance, my brother that is coming from Kilengule.
Chukua kwa mfano kaka yangu anayetokea Kilengule, asubuhi
In the morning, he just received a strange phone call.
alipata simu tu ya ajabu.
And who is on the line?
Nani alikuwa kwenye simu?
The president of this country.
Rais wa nchi hii.
And she said, make sure you are in my office first thing tomorrow morning.
Akamwambia, hakikisha uko ofisini kwangu kesho asubuhi, nina kitu kizuri kwako.
I have something good for you. What do you think that is?
Unadhani hicho ni kitu gani?
An open door.
Huo ni mlango ulio wazi.
Can a human being do such an open door?
Kwani mwanadamu anaweza akafanya huo mlango?
You are at Kilengule.
Wewe uko Kilengule.
You know where is Kilengule?
Hivi unajua Kilengule?
You have to cross the river.
Inabidi uvuke mto.
I'm not talking about Kilengule that is at Mbagala, the one that is after, where? After Kongowe.
Siongelei Kilengule ya Mbagala, naongelea Kilengule inayopita Mbagala.
Eh? After Kongowe. Eh? When you pass Kongowe and you see that Korean school, you go behind the Korean school, you cross the river.
Unavuka Kongowe. Unaona ile shule ya Wakorea. Unaenda nyuma ya ile shule. Unavuka mto.
There's no road of a car. You cross the river.
Hakuna barabara ya gari kupita kule, unavuka.
And you walk like 5 kilometers.
Unatembea kama kilomita 5 ndio unaenda Kilengule.
You are heading to Kilengule. I was there a number of times for evangelism.
Nimefika kule mara nyingi kwa ajili ya uinjilisti.
Hallelujah.
Amen.
You know, if you are living there, you are like cut off from civilization.
Kwa kama unaishi kule na umetolewa kabisa kwenye civilization.
And imagine someone from there receiving a call from the president.
Nafikiria mtu kama yuko kule anapigiwa simu na rais.
How do you think that is? How do you think that that happens?
Unadhani hiyo inatokeaje?
That is an open door.
Huo ni mlango uliokuwa wazi.
Now, a greater open door than the example I just gave will happen to someone seated here.
Sasa mlango mkubwa zaidi ya mfano niliotoa utamtokea mtu aliyekaa hapa.
God is going to send you helpers that you did not beg for.
Mungu atakuletea wasaidizi ambao haujamuomba.
God is going to send you helpers that you don't know anywhere.
Mungu anakuja kukuletea wasaidizi ambao hawajui.
God is going to send you helpers to help you in a situation you have never told anyone.
Na Mungu anakuja kukuletea wasaidizi katika hali ambayo hujawahi kumsimulia mtu.
The time for your lifting has come.
Wakati wa kuinuka kwako umefika.
I don't know who is excited about that.
Sijui nani ameifurahia hiyo, lakini uwe wa kwanza kupokea.
May you be the first to receive this miracle.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This morning, I am preaching on trigger of the annointing.
Asubuhi ya leo ninaongelea kuhusu kuamsha upako.
Because this service is tagged what?
Kwa sababu hii ibada ya leo ni ipi?
Anointing for open doors
Upako wa milango iliyo wazi
and attracting your helpers.
na kuwavuta wasaidizi wako.
Amen.
Amen.
In this service, that is what God is going to do.
Hicho ndo ambacho Mungu atafanya kwenye ibada ya leo.
He will open doors for you.
Atafungua milango mipya kwa ajili yako na atakuvutia watu ambao watakusaidia.
He will attract people that will help you. There is no one human being on earth that does not need help.
Hakuna mwanadamu yoyote aliye duniani asiyehitaji wasaidizi.
No matter how high you have risen, you need help to go higher.
Haijalishi umefika juu kiasi gani, unahitaji mtu wa kukusaidia ufike juu zaidi.
And what God has provided to help you go higher
Na kile ambacho Mungu amekiachilia kukusaidia
is not necessarily your skills or your knowledge.
sio maarifa yako au akili yako, ni watu.
It's people. When you meet the right person, you begin to go the right way.
Ukikutana na mtu sahihi, unaanza kwenda njia sahihi.
But until you meet that right person, you might be suffering and toiling and toiling and have no answers.
Lakini kama hujampata huyo mtu sahihi, utajikuta unahangaika na unahangaika bila kupata majibu.
In this service, God is going to give you grace to meet the right people.
Kwenye ibada hii Mungu atakupa neema ya kukutana na watu sahihi. Amen.
So I am going to show you briefly from the Word of God
Kwa hiyo nakwenda kukuonesha kwa muda mchache kutoka kwenye neno la Mungu
how to trigger that anointing that will open doors for you
jinsi ya kuamsha huo upako utakaofungua milango na kukuunganisha na watu sahihi.
and connect you to right people. Remember what God told us about open doors?
Kumbuka Mungu alituambia nini kuhusu malango yaliyo wazi?
Remember what he told us in Revelation chapter 3 and verse 8?
Kumbuka alichosema kwenye Ufunuo 3 mstari wa 8.
Revelation chapter 3 and verse 8.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8.
I know thy works.
Ninayajua matendo yako.
Behold, I have set before thee an open door,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hakuna awezaye kuufunga.
and no man can shut it. I have set before you an open door,
Nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa na hakuna ambaye awezaye kuufunga.
and no man can shut it. For thou hast a little strength and hast kept my word and hast not denied my name.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
When God said, I have set an open door before you,
Mungu anaposema ameweka mlango ulio wazi mbele yako, hatanii.
he is not joking. And you know, he spoke to us in this church and he said he has set an open door before us.
Na unajua alisema na sisi kwamba ametufungulia mlango.
So this morning, allow me to show you how to trigger that anointing that will open the door and attract the right people to you.
Kwa hiyo asubuhi ya leo niruhusu nikuonyeshe jinsi ya kuamsha huo upako ambao utafungua milango na kuvuta watu sahihi kwako.
I believe that some of you seated here this morning,
Ninaamini wachache mlioketi hapa asubuhi ya leo,
the horror that you are going through in life,
matatizo unayopitia kwenye maisha,
the problems you are going through right now, were created by wrong people that you met.
matatizo unayopitia sasa hivi yalitengenezwa na watu wasio sahihi uliounganika nao.
And I want you to know that power will change hands this morning.
Na nataka ujue kwamba nguvu inakwenda kubadilika asubuhi ya leo.
Let me take my text from the book of Genesis chapter 40.
Wacha nichukue andiko langu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 40.
I am reading from verse 1.
Ninasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Genesis chapter 40.
Mwanzo sura ya 40.
All right, you are there already.
Kama umefika pale.
And it came to pass after these things that the butler of the king of Egypt and his baker had offended their lord, the king of Egypt.
Ikawa baada ya mambo hayo, mnyeshaji na mfalme wa Misri na mwokoaji wake.
It's a bit long reading. Just read along with us. If you are reading from the Kiswahili Bible, so please read it over there.
Ni andiko refu kidogo, kwa hiyo sitotafsiri.
We are reading from verse 1 to 14.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 14. Follow along, fuatilizia kwa Biblia yako ya Kiswahili.
Amen. If you can give me multiple verses at the same time, that will be better from the screen. Amen. Hallelujah. And Pharaoh was wroth against two of his officers, against the chief of the butler and against the chief of the bakers. And he put them into the ward in the house of the captain of the guards, into the prison, the place where Joseph was bound. And the captain of the guards charged Joseph with them, and he served them. And they continued a season in the world. And they dream a dream, both of them, and each man his dream in one night, each man according to the interpretation of his dream, the butler and the baker of the king of Egypt, which were bound in the prison. And Joseph came in unto them in the morning and looked upon them, and behold, they were sad. They were sad. And he asked Pharaoh's officers that were with him in the ward of his Lord's house, saying, Wherefore look ye so sadly today? And they said unto him, We have dreamed dreams, and there is no interpretation of it. And Joseph said unto them, Do not interpretation belongs to God? Tell me them, I pray you. And the chief butler told his dream to Joseph and said unto him, In my dream, behold, a vine was before me. And in the vine were three branches, and it was as though it brought and her blossoms shot forth, and the clusters thereof brought forth ripe grapes. And Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup, and I gave the cup into Pharaoh's hand. And Joseph said unto him, This is the interpretation of it. The three branches are 3 days. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up thy head and restore thee unto thy place, and thou shalt deliver Pharaoh's cup into his hand after the former manner when thou wast his butler. But think on me when it shall be well with thee, and show kindness, I pray thee unto me, and make mention of me unto Pharaoh, and bring me out of this house. Come down to verse 23.
Twende mstari wa 23.
Yet did not the chief butler remember Joseph, but forgot him.
Lakini huyo mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Holy Spirit, help us, grant us understanding.
Roho Mtakatifu, tusaidie, utupe uelewa.
Amen.
Amen.
Trigger of the anointing.
Kuamsha upako.
As a gun is, the gun will not kill anyone
Hata kama bunduki hiyo ina hatari ya kuua, haiwezi kuua mtu yoyote,
unless there is a bullet
labda kuwe kuna risasi ndani yake
and a trigger is pulled.
na ile kiamsho kimevutwa.
So even when there is a bullet in the gun,
Kwa hiyo hata kama kuna risasi ndani yake,
the gun will still not be able to kill anyone
ile bunduki haitaua mtu,
until someone pulls the trigger.
labda mpaka mtu avute kile kiamsho.
What am I trying to say?
Ninaamsha kukuambia nini?
No matter how much God has invested his anointing on you,
Haijalishi ni kiasi gani Mungu ameweka upako wake kwako,
whether you call it grace, or you call it anointing, or you call it the Holy Ghost, or you call it the power of God, at this service, it represents the same thing.
uite neema au useme upako au useme Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu, kwa sababu hata ibada hii inamaanisha kitu hicho hicho.
No matter how much God has invested in you,
Haijalishi ni kiasi gani Mungu amewekeza kwako,
until you pull the trigger,
usipovuta kile kichochezi haitakuwa na maana.
it will be of no use. No anointing has worked on its own.
Hakuna upako unaofanya kazi wenyewe.
No grace has worked on its own.
Hakuna neema inayofanya kazi yenyewe.
No power of God has worked on its own.
Hakuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi yenyewe.
And even the Holy Spirit will have to possess a man in order to use the man and do something.
Hata Roho Mtakatifu lazima aingie ndani ya mtu ili amtumie yule mtu kutenda matendo yake.
One of the big problems we have in the world today is that we have so many children of God that are filled with the Holy Ghost,
Moja ya matatizo makubwa tulionayo duniani leo, tuna watoto wengi wa Mungu wamejazwa Roho Mtakatifu,
but do not know how to pull the trigger for the Holy Ghost to do what he wants to do.
lakini hawajui jinsi ya kuamsha kile kichochezi ili Roho Mtakatifu afanye anachotaka kufanya.
The world continues to get more corrupt.
Dunia inaendelea kukua kaidi.
The world continues to become more deadly
Dunia inaendelea kuwa ya mauti,
because believers do not know how to pull the trigger of the anointing.
kwa sababu wale wanaoamini hawajui jinsi ya kuamsha kile kichochezi.
Now, take for instance, before what happened happened in Tanzania
Sasa chukua kwa mfano, kabla ya kile kilichotokea kutokea Tanzania siku chache kabla, na watu wengi walipoteza maisha yao, Mungu alituonyesha hapa kutokana na upako, na Bwana akatuambia,
few days ago, and many people lost their lives. God revealed it to us here by the anointing, isn't it? And the Lord said to us, I see red horses coming from the borders of Tanzania.
ninaona farasi wekundu wanaingia kutoka kwenye mipaka ya Tanzania, wanaingia kupitia mipaka.
And they are coming from outside, coming through the borders. And the Lord gave us the interpretation.
Na Bwana akatupa tafsiri, akasema wale farasi wekundu wanamaanisha umwagaji damu unakuja, kwamba umwagaji damu unakuja Tanzania.
And the Lord said, those red horses means bloodshed. Bloodshed is coming into Tanzania. It was very clear.
Ilikuwa wazi kabisa, na Bwana akatupa suluhisho, akasema ombeni isije ikatokea.
And the Lord gave us a solution. And the Lord said, pray that it doesn't happen.
Cast them out.
Watoeni nje.
Now, I declared it here.
Nilitamka hapa, wengine mlikuwepo.
Some of you were here. What did you do?
Mlifanya nini?
When I said, let's pray, some of you stood like this.
Niliposema tuombe, wengine mlisimama hivyo kama mlingoti.
Pray.
Ombeni,
Pray.
ombeni.
Listen to me. Your prayer is the raw material that God needs
Nisikilize, maombi yako ndio kile kitu ambacho Mungu anahitaji ili kuweza kufanya kazi yake.
to carry out his action. The heaven is God's throne.
Mbingu ni ngome ya Mungu
The earth, he has given it to the sons of men.
na wanadamu.
God will not interfere with our affairs
Mungu hawezi kuingilia mambo yetu mpaka tutakapomruhusu kumkaribisha aingilie.
until we invite him to interfere. Prayer is our way of inviting God to come and partake in our affairs.
Maombi yetu ndiyo njia ya kumkaribisha Mungu kuingilia kwenye mambo yetu.
God wants to do this thing, but God is expecting you to pray about it.
Mungu anataka kufanya kitu hiki, lakini anategemea uombe kwanza.
Your prayer is the permission you allow God to come into your space.
Maombi yako ndio yanampa Mungu ruhusa kuingia kwenye maisha yako.
The same thing happened in this church.
Kuna kitu kilitokea kanisa hili.
When Magufuli died, 3 months before he died, the Lord again revealed to us.
Magufuli alipokufa miezi mitatu kabla hajafa, Bwana tena tuonyesha.
And I stood on the altar and I said, I saw the president having a deadly wound,
Nikasimama kwenye madhabahu hii nikasema, nilimuona rais alikuwa ana kidonda kikubwa,
but we can pray and save his life.
lakini tukiomba tutakomboa maisha yake.
If we don't pray, if we don't save him,
Tusipoomba, tusipozuia, atakufa.
he will die. And I said, stand up and let us pray for the president.
Nikasema simameni tuombe.
Everybody was
Wote walikuwa wamesimama kama wameganda.
pretending as if they were praying.
Walikuwa wanajifanya kama wanaomba,
But they were just...
lakini walikuwa tu wanatembeza midomo.
So, 3 months after, the news came up.
Miezi mitatu baadaye habari ikaja, rais amekufa.
Oh, the president is dead. And some people had the effrontery to come to me
Na watu walikuwa eti wanakuja kunirudia kama ilikuwa ni habari njema, kama walikuwa wananipongeza.
as if it was good news, as if it was to congratulate me. And they say, man of God, you prophesied about this thing, and the man is dead.
Wakati mtumishi wa Mungu ulitoa unabii kuhusu hichi kitu na huyo mtu amekufa.
The first person that came, I felt like slapping the person.
Mtu wa kwanza aliyekuja nilitamani nimchape kibao, nikajizuia, kwa sababu nisikilize, Mungu akituma nabii ni kwa sababu
I had to control myself. Because, listen to me, when God sent a prophet, it is because God wants to use a collective force.
anataka atumie nguvu ya ziada.
If I would be able to stand and do it, God will say, go and tell the church.
Kama ingekuwa mimi mwenyewe ningeweza kusimama kuzuia, Mungu asingenituma kuja kuliambia kanisa.
God was expecting the church to rise up and all of us pray.
Mungu anategemea kanisa lisimame na wote tuombe, lakini kila mtu alikuwa anacheza.
But everybody was playing. The trigger of the anointing is permitting God to come into your space.
Kuamshwa kichochezo cha upako ni kumruhusu Mungu kuingia kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
So this morning, I'm going to show you one trigger of the anointing that opened doors for you
Kwa hiyo asubuhi ya leo naenda kukuonyesha kiamsho cha kwanza ambacho kitakufungulia milango
and invite people that will help you.
na kuruhusu watu kuja watakaokusaidia.
And listen to me.
Na nisikilize, wakati wowote ukiamsha hicho kichochezi, kitu siku zote huwa kinatokea na mlango siku zote unafunguka na watu wema siku zote watakuwa wanakufuata.
Anytime you pull that trigger, something will always happen. A door will always open. And good people will always be attracted to you. How many of you want to know that door?
Wangapi wanataka kujua huo mlango?
God bless you.
Mungu akubariki.
I'm going to show you. I'm not going to be preaching for too long today.
Sitahubiri muda mrefu, nitakuonyesha.
I'll just show you this mystery,
Nataka nikuoneshe hii siri,
and then I will pray for you.
alafu nitakuombea.
I'm sure you all know what is anointing.
Najua wote mnajua maana ya upako.
Anointing simply means God's empowerment
Upako unamaanisha nguvu ya Mungu
to do his purpose that will be a blessing to humanity.
ili uweze kutimiza kusudi lake ambalo litakuwa ni baraka kwa wanadamu.
The Bible said in Acts of the Apostles,
Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume,
in chapter 10 and verse 38,
sura ya 10 mstari wa 38,
Acts of the Apostles chapter 10 and verse 38, please give me that scripture.
Matendo ya Mitume 10:38,
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
So the anointing the anointing means God empowerment
Ule upako ina maana Mungu anakutia nguvu kutimiza kusudi la Mungu
to do God's purpose and be a blessing to people.
na kuwa baraka kwa watu.
Amen.
Amen.
The anointing is not meant for you.
Ule upako sio kwa ajili yako.
The anointing is meant to use you to be a blessing to another person.
Ule upako ni kwa ajili ya wewe utumike kuwa baraka kwa watu wengine.
Jesus had never healed himself, even though he was anointed.
Yesu hakuwahi kujiponya ingawa alikuwa na upako.
Have you ever heard Jesus healed himself?
Umewahi kusikia Yesu alijiponya mwenyewe?
Or Peter healed himself?
Au Petro kujiponya mwenyewe?
That's why you could see a man that is anointed and yet he's having a problem.
Na ndio maana unaweza ukakuta mtu ana upako lakini yeye mwenyewe ana matatizo, kwa sababu ule upako aliopewa ni kwa ajili ya kumtendea mema mwingine.
Because the anointing is given to him to do another person good. But this time, I'm going to show you the trigger of the anointing that will both do others good and also do you good.
Lakini wakati huu naenda kuonyesha kichochezi cha huo upako ambao utakutendea kuwezesha kutendea wengine mema na wewe kujipatia mema.
Now, having clarified what the anointing is,
Baada ya kuelesha upako ni nini, upako unaofungua milango
the anointing that opens doors for you and attract helpers in life
ili wewe uweze kuvuta na kuvutia wasaidizi wako,
is triggered by a virtue that is called compassion.
unachochewa na hulka inayoitwa compassion.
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 The word compassion in Swahili.
I'm looking for it.
Amen?
Huruma.
Amen. Somebody has said that already, right?
Okay.
Who said that? Oh, you are a very good Swahili interpreter. Amen.
Amen.
Compassion.
Huruma.
As simple as that word is pronounced,
Inaonekana lile neno linaonekana ni dogo
as common as it is in our day-to-day usage,
na inaonekana tunalitumia sana.
is a miracle virtue
Ile ni hulka ya miujiza
that triggers an anointing each time it is practiced.
ambayo inachochea upako kila ikitendeka.
So permit me to give you a brief, brief definition of compassion.
Kwa hiyo niruhusu nikupe tafsiri ndogo ya huruma.
Please, that person on the screen, we don't read that thing you are pasting. If you cannot paste what we can read, please don't do it. Don't paste it. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Compassion is feeling of concern.
Huruma ni kujisikia kumjali mtu mwingine, kumjali mtu mwingine
Feeling of concern for the suffering of others,
kwa ajili ya kuwahurumia kwa ajili ya mateso yao wengine,
combined with a desire
na ikiwa imefuatiliwa na matamanio
to relieve that suffering.
kuwasaidia watoke kwenye yale mateso.
When you look at somebody is suffering
Ukimwona mtu anateseka
and you become concerned about it,
na ukamhurumia
and you begin to move mountains to try to see how you can relieve the suffering of that person,
na unaanza kuhamisha vitu, kuona unawezaje kumsaidia kumtoa kwenye yale mateso,
it means you are practicing compassion.
inamaanisha wewe ni mtu unayemhurumia,
And it means you are pulling a trigger to open doors for yourself and to attract good people.
na inamaanisha sasa umeamsha kichochezi cha kujifungulia na wewe milango yako na kukujiletea watu wema.
Compassion involves being sensitive to other people's pain,
Huruma inamaanisha wewe kutambua maumivu ya watu wengine,
offering understanding without judging them.
lakini pia kuwaelewa na matatizo yao bila kuwahukumu.
You don't try to look who they are, what they are doing.
Hautazami kutafuta wanafanya kitu gani mpaka wakafika kwenye ile hali,
No, it is to be sensitive over somebody's pain
lakini tu unawahurumia na maumivu yao
without trying to look for a reason why the person is going through the pain so you can condemn and criticize the person.
bila kuhangaika kutafuta sababu ya wao kupitia yale maumivu ili utumie ile sababu kwa ajili ya kuwahukumu.
It also means to be motivated to take action in order to help that person.
Pia inamaanisha kusukumwa moyoni ili uweze kuwasaidia.
When you have compassion,
Ukiwa ni mtu wa huruma, utakuwa unakuwa unawajali wengine.
you will be concerned. You will not see somebody going through pain and turn your face.
Hautamuona mtu anapitia maumivu alafu unageuza uso wako.
The Bible said, as soon as Joseph entered the prison,
Biblia inasema Yusufu alipoingia tu gerezani,
the same prison that he was,
gereza lile lile aliyokuwepo,
he He was made a prisoner.
Alikuwa amewekwa pale gerezani.
You remember the story?
Mnakumbuka ile hadithi yake?
He was accused for what he did not do.
Alihukumiwa kwa kitu ambacho hakufanya, akawekwa gerezani,
Put in prison. And in that prison, still made a servant.
na katika lile gereza bado akawekwa kuwa tena mtumishi.
Hey, a prisoner servant to prisoners.
Fikiria, yani wewe umewekwa gerezani, ni mfungwa, alafu unapewa kazi ya kuwatumikia wafungwa wengine.
For an offense he did not commit. If you were in the shoe of Joseph, how will you feel in that prison?
Ungekuwa umevaa viatu vya Yosefu, ungejisikiaje kwenye lile gereza?
That I am incarcerated in this place for an offense I did not commit, and beside that I am now made a servant
Kwa sababu nimefungwa mahali hapa kwa ajili ya kosa ambalo sijalifanya, alafu sasa nimewekwa tena kuwatumikia wafungwa wengine.
to serve others. I don't even have a time to rest and be sorry for my suffering.
Sina hata muda wa kupumzika na kujinung'unikia mwenyewe.
How will you feel? You will be the most sorrowful man.
Utajisikiaje? Utakuwa ni mtu mwenye huzuni sana.
Cameraman, do not block the camera behind you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How will you feel?
Utajisikiaje?
I believe that Joseph was feeling very bad.
Ninaamini kabisa kwamba Yusufu alikuwa anajisikia vibaya.
Joseph must be the worst of the worst of the most sorrowful in the prison.
Ni kama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uchungu zaidi ya wote mule gerezani.
Go back to the story of Joseph.
Sasa rudi kwenye hadithi yake.
He had a father that depended on him.
Alikuwa na baba ambaye alikuwa anamtegemea.
Because his father would always send him, go do this, go do this. So the father depended on him.
Kwa sababu baba yake alikuwa anamtuma kuangalia mambo kule. Kwa hiyo baba yake alimtegemea.
He had a younger brother that depended on him.
Alikuwa na mdogo wake mdogo ambaye alikuwa anamtegemea.
He was a prince in his own house,
Yeye nyumbani kwake alikuwa ni kama mtoto wa mfalme,
but forced to leave that place.
lakini alilazimishwa kuondoka, akauzwa kwenye utumwa.
Sold into slavery. And even those he was still serving them as a slave
Na hata wakati alikuwa anatumika kama mtumwa, watu hawakumhurumia, wakamsingizia uongo, akapelekwa gerezani.
could not sympathize with him, lied against him and sent him to prison. If it were me, I would live in pain.
Hata ingekuwa mimi
Maybe I might even commit suicide.
ningeishi na uchungu, labda hata ningejiua.
But now look at Joseph.
Lakini angalia Yusufu asubuhi
In the morning, as soon as Joseph walked into the prison ward, he left his ward and he was going about looking around.
alipoingia kule gerezani, akawa anapita anaangalia, akaona hawa watu wawili walikuwa wanaonekana wamesikitika.
He saw these two guys. They were looking sad. Instantly, something inside him moved.
Hapo hapo kitu ndani yake kikamove, akawauliza, kwa nini mnaonekana mmesikitika?
And he asked them, why do you look so sorrowful? What a strange question.
Swali la ajabu.
At a strange place.
Na sehemu ambayo nani hata kuwa na huzuni gerezani?
Who will not be sorrowful in the prison? That was a stupid question.
Huyo alikuwa na swali la kijinga, lakini ilikuwa ni swali la kutoka moyoni, kutoka katika moyo wenye huruma.
But that was a sincere question. From a heart that has compassion. The man had compassion.
Yule mtu alikuwa na huruma,
He said, even though we are in this place,
akamwambia hata kama tuko mahali hapa
let's try to cheer up.
tujaribu kuchangamka.
He was motivating them.
Alikuwa anawachangamsha,
He at a time forgot his own pain.
akasahau maumivu yake mwenyewe, akawa anaangalia maumivu ya watu wengine.
And he was looking at the pain of others. He was concerned.
Alikuwa ana huzuni.
When you become concerned over the pain of others, and you turn your face from your own pain, you are activating a grace that is called compassion that will begin to work for you instantly.
Utakapoanza kujali maumivu ya wengine, maumivu ya wengine, na ukageuka kwenye maumivu yako mwenyewe, unaamsha neema inayoitwa huruma, ambayo itaanza kufanya kazi na ndani yako.
Listen to me. There are certain things that you can do
Nisikilize, kuna vitu unaweza kufanya
and attract the face of God even without prayer.
ambavyo vitavuta uso wa Mungu bila hata maombi.
There are things you can do that God will begin to do some certain things
Kuna vitu unaweza kufanya ambavyo Mungu ataanza kufanya vitu fulani
because you have invited him.
kwa sababu umemwalika.
Permit me to say, just as your prayer works to invite God into your space, so also the demonstration of your compassion
Niruhusu niseme, kama ambavyo maombi yanafanya kazi kumruhusu Mungu kwenye nafasi yako, lakini pia uwezo wako wa kuonyesha huruma, unamwalika Mungu kwenye nafasi yako ili kuanza kufungulia milango na kuvuta mambo mema kwako.
invites God into your space to begin to open doors for you and to attract goodness to you.
Oh, God bless me.
Mungu nibariki.
Oh, God, do something for me.
Mungu nitendee kitu chema.
Oh, and then you come to church, you are praying.
Alafu kanisani unaomba.
In those days when I came to Tanzania the first time, I saw a particular kind of prayer.
Unajua nilikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, nilivyoona hayo maombi,
I met a particular group. They believe that until I pray and begin to cry and begin to bring out mucus and I messed up myself, God will not hear me.
walikuwa wanaamini kwamba nikiomba na kulia na nikaanza kutoka makamasi na kujichafua, Mungu hatonisikia.
When I met them, I said, what is this?
Nilipokutana nao nikasema hichi kitu gani?
They said, prayer.
Wakasema maombi.
I said, to who?
Nikasema kwa nani?
They said, to God. I said, not the kind of God I know.
Kwa Mungu. Nikasema sio Mungu nayemjua, hakubali maombi haya.
He doesn't accept this kind of prayer. Because my Bible said in Hebrews chapter 11 and verse 6, but without faith it is impossible to please him.
Kwa sababu Biblia yangu inaniambia kwenye Waebrania 11:6 kwamba pasipokuwa imani haiwezekani kumpendeza.
For he that comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Kwa sababu yule anayekuja kwa Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na anatoa thawabu kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii.
So what pleases God
Kwa hiyo huyu Mungu, Mungu wa kulia, sio kutoa machozi, sio kutoa makamasi, ni imani.
is not the crying, it's not the tears, it's not the mucus, it's the faith. Amen.
Amen.
So in the same way, when you become concerned,
Kwa katika njia ile ile, ukiwa una huruma
you will not do the second thing.
hautafanya kitu cha pili, hautawahukumu ambaye anapitia maumivu.
You will not judge the person that is going through pain. So many of us are looking for people to judge them.
Watu wengi tunatafuta watu tuwahukumu.
When you see someone going through pain, you want to know what the person is doing.
Ukiona mtu anapitia maumivu, unataka kujua huyu mtu amefanya kosa gani.
In fact, some of you will begin to preach.
Na wengine mnaanza kuhubiri kama Mungu yuko pamoja naye asingekuwa anapitia maumivu haya.
If truly God is with her, she can't be going through that kind of a problem. If truly God is with him, he can't be going through that kind of problem.
Kama kweli Mungu yuko na huyo, hawezi kuwa anapitia tatizo hili.
I remember that thing that he was doing.
Nakumbuka kile kitu alichokuwa anafanya, ninaamini ni ile dhambi Mungu anamhukumu.
I'm sure it's that thing that God is punishing him. When you are concerned over somebody's pain, you will not judge the person.
Ukiwa na huruma juu ya uchungu wa mtu, hautamhukumu.
No, no matter how dirty the person is.
Haijalishi huyo mtu ni mchafu kiasi gani.
You will first of all be concerned, and you begin to look for a way to help the person.
Kwanza utamhurumia, alafu utatafuta njia ya kumsaidia.
Mind you, your judgment is not going to help the person.
Kumbuka, hukumu yako haitomsaidia yule mtu.
Your judgment is not going to save the person.
Hukumu yako haitamuokoa,
And your judgment is not going to make you better either.
na hukumu yako haitakufanya wewe uwe bora.
So it's a virtue that is absent of judgment.
Ni hulka ambayo haibebi hukumu.
How many pictures are you taking this man?
Unapiga picha ngapi mwezi huu?
You are confusing people and distracting them. Please go back. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So number one, you'll be concerned.
Kwa hiyo ya kwanza ni huruma, ya pili hautawahukumu,
Number two, you will not judge. Number three, you will seek to help.
cha tatu utatafuta njia ya kuwasaidia.
Whatsoever you do to someone, God will be indebted to you
Chochote kile unachomfanyia mtu, Mungu atakulipia na wewe.
to make sure he moves someone else
Kuhakikisha anamuinua mtu mwingine kukutendea wewe
to do for you something equal to what you have done to someone or greater.
kitu sawasawa ulichomfanyia mtu au bora zaidi.
So whatever you want others to do to you,
Kwa kile ambacho unataka watu wakufanyie, inabidi uwatendee kwanza.
you have to do to them first. Otherwise, you have no right to ask why it's not happening to you.
Bila hivyo hautakuwa na haki ya kuomba kitu kile kikutokee.
Listen to me.
Nisikilize, mahusiano yako na Mungu
Relationship with God is typified by the relationship we have with each other.
yanatafsiriwa kutokana na mahusiano yako na watu wengine.
You cannot tell me you know God
Huwezi kuniambia unamjua Mungu alafu unaniona mimi unanidharau.
and yet I am nothing to you. You cannot tell me you know God and yet my pain does not move you.
Huwezi kuniambia unamjua Mungu alafu maumivu yangu hayakusogezi.
You cannot tell me you know God and you are not concerned over what I'm going through.
Huwezi kuniambia unamjua Mungu alafu hausikii huruma na uchungu unaopitia.
No. If you know God, you should know that as soon as you have a problem, God moves into action to begin to look for a solution for you.
Kama unamjua Mungu, lazima ujue kwamba nikiwa na tatizo Mungu anaingia, uanze kutafuta suluhisho.
Look at Jesus.
Mwangalie Yesu.
Why did Jesus have to come?
Yesu kwa nini alikuja?
Why did Jesus have to come and die?
Kwa nini Yesu alikuja akafa?
Adam and Eve sinned against God.
Adam na Eva walitenda dhambi kwa Mungu.
God quickly moved into action.
Mungu akaingilia kati.
The first thing God did was he killed an animal
Kitu cha kwanza alichofanya Mungu, akaua mnyama, akatoa ngozi ya yule mnyama akawavalisha.
and removed the skin of the animal and clothed them with it. All right? Clothe them with it.
Akawavalisha.
That action shows two things.
Hiyo hatua inaonyesha vitu viwili.
Number one, God is concerned that they are naked.
Cha kwanza, Mungu alihurumia kwamba wako uchi.
Number two, God had to shed blood to atone for the wrong they have done against the land.
Cha pili, Mungu ilibidi amwage damu kwa ajili ya wao kupata huruma au msamaha wa dhambi walioitenda.
And God began to look for ways to help man out.
Kwa hiyo Mungu akawa anatafuta njia ili kuwasaidia.
Eventually, had to send his only begotten son to come and die.
Mwishowe akamtuma mwanae wa pekee kuja na kufa.
So if you know God, you will have that virtue in you.
Kwa kama unamjua Mungu, utakuwa na ile hulka ndani yako inaitwa huruma.
It is called compassion. You will be concerned.
Utakuwa unahurumia, hautahukumu,
You will not judge. And you will move to help.
na utasogea kuwasaidia watu.
Once you have done this, you are pulling a trigger that releases the power of God over your life, that begin to open doors and begin to attract good people to you.
Ukiwa umeshafanya hivyo, utakuwa umeamsha kichochezi kitakachoachilia nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, ambayo kitaanza kufungua milango na kuanza kuwavuta watu wema kwako.
If you go through the Bible, you will see the example of people.
Ukipitia kwenye Biblia utaona mfano wa watu,
Beginning from Joseph that I'm telling you about.
kuanzia Yosefu ambaye nimekwambia
When he showed compassion on these people,
alipoonyesha huruma juu ya hawa watu wawili,
and he realized, oh, these people had dreams and there's no interpreter.
akagundua kwamba hawa watu walikuwa na ndoto na hakuna mtafsiri.
If it were me or one of you, you will go to your corner and say, everybody has problems.
Kama ingekuwa ni mimi au mmoja wenu, ungekaa kwenye kona ukasema kila mtu ana matatizo, wacha kila mtu ateseke na matatizo yake.
Let everybody suffer his own problems. After all, we are in the same situation.
Kama mimi na wao tuko kwenye hali moja, si ndio?
Isn't it? And nobody will condemn you. It will be justifiable.
Na hakuna atakaye kuhukumu kwa sababu itakuwa imejiridhisha.
But no, Joseph, even though he was in the same situation, said, no, I have to do something about it.
Lakini Yusufu ingawa alikuwa kwenye tatizo lolote, akasema hapana, wacha nifanye kitu, wacha nione nitakavyowasaidia na maumivu yao.
I have to see how I relieve them of their pain. And he said, tell me the dreams. Tell me the dreams.
Akamwambia niambieni ndoto zenu.
And he began to interpret the dreams.
Akaanza kuwatafsiria, akaanza kuwatafsiria ndoto.
He began to interpret the dreams. After interpreting the dreams, one of them, he said, when you get back there, please remember me.
Baada ya kutafsiri zile ndoto, mmoja wao akamwambia ukirudi kule nikumbuke, nikumbuke.
Please remember me. But he got back there and he forgot Joseph.
Lakini akarudi kule akamsahau Yusufu kwa miaka miwili.
For more than 2 years, Joseph was still in the prison for an offense he did not commit.
Alikuwa bado yuko gerezani kwa kosa ambalo hakulifanya.
And the man that he interpreted his dream, that had the power to speak to Pharaoh and pull him out, never mentioned Joseph.
Na yule mtu ambaye alimtafsiria ndoto, ambaye alikuwa na nguvu kuongea na Farao na kumtoa gerezani, akimkumbuka Yusufu.
Listen to me.
Nisikilize, baada ya kutenda mema na watu hawakumbuki,
After you have done good and people don't remember, do not quickly begin to condemn them.
usianze kuwahukumu.
The reason is because there is time and there is season for everything.
Sababu ni kwamba kuna nyakati na majira ya kila kitu.
When your time has not come, and then you receive a miracle that you are supposed to receive next year, this year,
Wakati wako ukiwa haujafika na unapokea muujiza wa mwakani mwaka huu,
it will be like a woman that gives birth to a child in 8 months.
itakuwa ni kama mwanamke ambaye anajifungua mtoto wake ndani ya miezi 8.
Medically speaking, it is believed that when a child is even born 7 months, has a greater chance to survive than the one that is born 8 months.
Kuongelea kimediko
Mama Lokadia, am I correct? I have confirmations.
inamaanika kabisa kwamba mtoto ambaye amezaliwa mwezi wa 7 ana uwezo mkubwa wa kusurvive kuliko yule aliyezaliwa mwezi wa 8.
She's a medical professional and she can attest, she can agree with me.
Huyu ni medical professional na anaweza kabisa kukubaliana na mimi.
Now, when you give birth at 8 months,
Kwa hiyo ukijifungua mtoto katika mwezi wa 8 wa ujauzito,
the child is at a greater risk of survival.
mtoto yuko katika hali ya hatari na anaweza survive, na ndio njia ile ile.
It's in the same way when you receive a miracle that you should receive next year and you receive it today, it will become a problem to you instead of a blessing.
Ukipokea muujiza unaotakiwa kuja mwakani ukaupokea leo, utakuwa ni tatizo kwako badala ya kuwa baraka.
So God allowed Joseph to remain there 2 more years.
Kwa hiyo Mungu akamwacha Yusufu gerezani kwa miaka 2 zaidi,
When there was a man he did good to.
wakati kuna mtu alimtendea mema.
Ah, I love God. God has record of every good thing you will do to anyone.
Ninampenda Mungu. Mungu anaweka rekodi ya kila kitu chema ulichomtendea mtu.
God will never forget, no matter how small it is.
Mungu asahau. Haijalishi hata kama ni kwa kidogo kiasi gani.
And God will keep compiling the good and compiling the good, and there will always be a day of reward.
Na Mungu anakuwa anakusanya mema tunayofanya, na itakuja siku ambayo ataachilia thawabu.
After 2 years, it was Time for Joseph.
Baada ya miaka 2 ukawa ni wakati wa Joseph.
And God sent a problem in the nation that nobody had the answer except Joseph.
Na Mungu akaachilia tatizo katika taifa ile ambayo Yusufu pekee ndo alikuwa anajibu.
This is a word for someone.
Hili ni neno la mtu.
No matter the situation you find yourself,
Haijalishi hali gani unajikuta nayo sasa hivi,
don't ever think you are useless.
usije ukadhani wewe hauna maana.
Joseph would have thought, I am useless in this place.
Yusufu angeweza kujifikiria kabisa kwamba hana maana, lakini wakati ukafika, kulikuwa kuna tatizo kwenye taifa lote,
But a time came that there was a problem in the whole nation. And he was the only useful person that will bring solution.
na yeye ndo alikuwa mtu pekee wa kuleta masuluhisho.
So all you need is to wait for your time and your season.
Kwa unachohitaji ni kusubiri wakati na majira yako, na ule umuhimu wako utajionyesha.
And your usefulness will show up. However, you must keep watering your system
Hata hivyo, lazima uendelee kumwagilia system yako ili kuendelea kuamsha kichochezi cha huruma, cha huruma, cha huruma.
by pulling the trigger of compassion, of compassion, of compassion. Joseph never mentioned about those people.
Yusufu hakuwaongelea wale watu
Joseph never complained about them.
wala hakunungunika
I did them good. Now this man has gone back there.
kwamba eti nimewatendea mema, lakini huyo amerudi kule na wala hajanikumbuka.
And now he couldn't remember me. How an ungrateful person he is.
Huyo mtu hana shukrani.
He never complained.
Hakulalamika.
And when his time came, the problem came.
Na wakati wake ulipofika, tatizo likaja.
And God touched the man.
Mungu akamgusa yule mtu.
Listen to me.
Nisikilize.
Once you have pulled that trigger, it will wait for only time.
Ukishaamsha kile kichochezi, itasubiri tu wakati ufike.
At the right time, the trigger will begin to touch the right people.
Na wakati sahihi ukifika, kile kichochezi kitaanza kuwagusa watu sahihi.
And from nowhere,
Na kutoka sehemu usiyoitegemea, wale ambao ulidhani wamekusahau wataanza kukukumbuka.
you thought they had forgotten you, they will begin to remember you. The man now said, hey, I remember.
Yule mtu akasema, nimekumbuka.
The bullet of compassion
Ile risasi ya huruma haiwezi kuwaacha watu
will never leave people until one day they remember you.
hadi siku ile wakukumbuke.
He said, oh, now I remember.
Akasema sasa ninakumbuka, kulikuwa kuna kijana nilikutana naye gerezani.
There's a young man I met in the prison. When Joseph had given up, he said, oh God, if this is where you want me to end, let your will be.
Yusufu alipokuwa amekata tamaa, akasema, Bwana, kama hapa ndo nataka niishie, basi mapenzi yako yatimie.
But not when you have fired the bullet of compassion.
Lakini sio wakati umeachilia zile risasi za huruma.
And they came and brought Joseph out.
Wakaja wakamleta Yusufu.
And Joseph stood before Pharaoh.
Na Yusufu akasimama mbele ya Farao, akaanza kuwa wengine hapa karibu Mungu atawaunganisha na watu sahihi, na watawaleta mbele ya wafalme, watawapeleka mbele ya wafalme.
It was like a dream. Some of you, very soon, God will connect you to the right people. And they will bring you before kings. They will bring you before great people. It will look to you as if it is a dream.
Haitakuwa kama ndoto.
People that have the power to give you your solution.
Watu ambao wana nguvu ya kukupa masuluhisho.
See, people will always be used for people.
Siku zote watu wanatumika kwa ajili ya watu.
All you need to do is to meet the right person.
Unachohitaji ni kukutana na watu sahihi.
When you need to meet the right person,
Ukikutana na watu sahihi,
everything is done.
kila kitu kinafanyika.
Let me give an example.
Ngoja nikupe mfano.
Can I use you for an example?
Nikutumie kwa mfano.
Sister Happiness. God bless you. Sister Happiness has a project.
Huyu dada Happiness alikuwa ana project fulani.
A big farm.
Ni shamba kubwa.
She doesn't know how to get people to help her in the work of that farm.
Hajui jinsi ya kuwapata watu kumsaidia kazi ile.
First, you want to build a fence around it.
Kwanza anataka kujenga fence.
It will take multi-billions to build that fence.
Inahitaji bilioni kadhaa kujenga ile fence.
Somehow, she heard that there are some people that could build for her at a very cheap price.
Hata akasikia kuna watu wanaweza wakamjengea kwa bei rahisi.
Very cheap price.
Bei rahisi.
The price that she can afford.
Bei ambayo anaweza kabisa akaimudu.
And now she came to me as her pastor.
Akaja kwangu kama mchungaji wake.
And she told me, this is my plan. This is my project.
Akaniambia huu ndio mpango wangu wa mradi wangu.
You know what?
Unajua?
She said, and I heard that so and so kind of people can help me.
Na akasema nikasikia watu fulani fulani wanaweza wakanisaidia.
And God reminded me that I know the man
Mungu akanikumbusha kwamba namjua mtu
that used to be in charge of those people in the whole country.
ambaye alikuwa anaangalia au msimamizi wa hao watu katika nchi.
And I said to her, it is a finished case.
Nikamwambia hii kesi imeisha.
I picked my phone right there
Nikachukua simu yangu pale, nikampigia, tukaongea.
and I called him and we all talk. And I told him, I am sending somebody to you.
Nikamwambia nakutumia mtu atakwambia mahitaji yake.
She's going to tell you her need. And I gave her his number.
Nikampa namba yake.
And she called the man. And the man said, oh,
Wakampigia yule mtu simu.
Yule mtu akasema, kama imetoka kwa mtumishi wa Mungu usipate shida, nitakuweka na mtu sahihi atakayekusaidia.
if it's from the man of God, don't worry, let me connect you to the right person that is on it now. And he called the person that is in charge of them now.
Na akamwambia yule mtu ambaye ndio anawaangalia wale watu sasa hivi,
And it is the person that started calling her.
na ndio mtu ambaye alianza kumpigia, unakuja lini?
When are you coming? When are you coming? When are you coming?
Unakuja lini?
Somebody say connection.
Unakuja lini? Mtu aniambie connection.
You need connection in order to get what you want.
Unahitaji connection ili uweze kupata unachokitaka.
You need connection.
Amen.
And that is done when you show compassion on people.
Fanyika ukionyesha huruma.
So Joseph stood before Pharaoh on that day, and he was made a prime minister in a nation where he was a stranger,
Kwa hiyo Yusufu akasimama mbele ya Farao na siku ile, na akawekwa kuwa waziri mkuu katika taifa pale ambapo alikuwa ni mgeni,
where he had given up hope, where he thought nobody would remember him anymore.
pale alikuwa ameshakata tamaa, alipokuwa amefikiria hakuna atakayemkumbuka.
When your day comes, God will remember you.
Siku yako ikija, Mungu atakukumbuka.
And somebody said, today is my day.
Na mtu aseme leo ndio siku yangu.
Today is my day.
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 When you go to King David
Ukienda kwa Mfalme Daudi
in 1 Samuel chapter 17 verse 26,
kwenye Samueli wa kwanza 17 mstari wa 26, pale Daudi alipofika sehemu ya vita,
when David go to the place of the battle, and David speak to the men that stood by him, saying,
akaongea na wale watu ambao wamesimama naye, akawaambia,
what shall be done to the man that killeth this Philistine and taketh away the reproach from Israel?
atapewa nini mtu ambaye atamuua huyu Mfilisti?
For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?
Kwa sababu huyu Mfilisti ni nani hata aje kuyadharau majeshi ya Mungu aliye hai?
What drove David to fight Goliath was not because he was strong, was because he had compassion over the whole nation.
Ni kitu gani kilimsukuma Daudi kupambana na Goliathi? Haikuwa kwa sababu ana nguvu, ni kwa sababu alikuwa na huruma juu ya taifa lote.
Why should this man be intimidating the whole nation of Israel?
Kwa nini aje kulitetemesha taifa la Israeli?
I am going to kill him and take away the reproach from Israel.
Nitaenda kumuua na kuondoa aibu juu ya Israeli.
That was the compassion.
Ule ulikuwa ni huruma.
So when he began to run with his sling and stone,
Kwa hiyo alipokuwa anakimbia na mawe na manati,
compassion was running with him.
huruma ilikuwa inakimbia naye,
By implication, God was running with him.
ukimaanisha kwamba Mungu alikuwa anakimbia naye.
Oh, you thought it was just one stone that killed Goliath?
Unadhani ilikuwa ni jiwe tu linaweza kumuua Goliathi
From one small sling from a 17 years old boy?
kutoka kwenye manati ya kijana wa miaka 17?
No, it was the hand of God.
Ulikuwa ni mkono wa Mungu, kwa sababu huyo mtu alikuwa na huruma moyoni mwake.
Because this man had compassion in his heart. So God empowered his stone
Kwa hiyo Mungu akaweka nguvu kwenye lile jiwe ili kumuua Goliathi.
to kill Goliath. When you have compassion in your heart, every little thing in your hand will become mighty to accomplish your desires.
Ukiwa una huruma kwenye moyo wako, kila kitu kidogo kitakuwa kina nguvu ili kutimiza mapenzi yako. Amen.
So people that God sends to you, God sends to you for a purpose.
Kwa hiyo watu ambao Mungu anawaleta kwako, Mungu anawaleta kwa kusudi maalumu.
People that have problems, God is watching you, how you're going to take care of them.
Watu wenye matatizo, Mungu anakutazama, utawatunzaje?
When you start looking at your own problem and you shy away from them, you are shying away from your solution unknowingly.
Ukianza kuangalia matatizo yako mwenyewe na unakaa mbali nao, unajiondoa kwenye masuluhisho yako bila kujua.
But when you forget your problems and begin to look for how you will solve their own problems,
Lakini ukisahau matatizo yako na kuanza kuangalia unawezaje kuwasaidia wengine na matatizo yao, unamruhusu Mungu kuingia kwenye tatizo lako ili kuanza kuleta suluhisho kwa ajili ya tatizo lako.
you are bringing God into your situation to begin to look for a way to solve your own problems. Jesus
Yesu
was a man of compassion,
alikuwa ni mtu wa huruma.
where he multiplied just few loaves of bread and few fishes
Pale ambapo aliweza kuzidisha mikate michache na samaki wachache kulisha watu 5,000.
to feed 5,000 people. In Mark chapter 6, the Bible said, when he saw the multitude, he was moved with compassion on them.
Kwenye Marko sura ya 6 Biblia inasema alipoona wale makusanyo aliguswa na huruma.
He was moved with compassion.
Aliguswa na huruma.
And the compassion that he moved with multiplied the few loaves of bread and few fish to feed 5,000 people.
Na ile huruma iliyomgusa ndio iliyoweza kuzalisha mikate ile michache na wale samaki kulisha watu 5,000.
When you are compassionate, You will not ignore the suffering of others.
Ukiwa na huruma, Hautadharau mateso ya wengine.
When you are compassionate, you will not ask, why is this person in this trouble?
Ukiwa na huruma, hauwezi kujiuliza kwa nini amefika kwenye matatizo haya,
Rather, you will ask, what can I do
lakini utajiuliza nini naweza kufanya kuweza kumsaidia huyu atoke kwenye haya maumivu.
to relieve the suffering of this person? When you are compassionate, you will not use your mouth to speak evil of people.
Ukiwa mtu wa huruma, hautatumia kinywa chako kuwahukumu wengine na kusema uovu.
No, you will use your mouth to bless people.
Hapana, utatumia kinywa chako kubariki watu.
The Bible said in Proverbs chapter 16 verse chapter 6, sorry, Proverbs chapter 6 verse 16.
Biblia inasema kwenye Mithali 6:16,
These six things that the Lord hate. Yes, even seven are abomination unto him. Look at now the six things. Give us a proud look. Looking at people and you start thinking, I am better than them.
unawaangalia watu unadhania kwamba wewe ni bora kuliko wao.
They are abomination. This is abomination.
Hicho ni kichukizo kwa Mungu.
You are not above anybody.
Wewe hauko juu ya mtu yoyote.
Yes, you are not like anybody, but you are not better than anybody.
Sawa, haujalingana na mtu, lakini wewe sio bora kuhusu mwingine.
Where you are is an opportunity God gave you.
Pale ulipo ni Mungu amekuweka.
And God can lift up that person you think is a nobody to be above you.
Na huyo unayemdharau Mungu anaweza akamuinua akawa juu yako.
Who would have thought that a small boy that was playing guitar for King Saul will one day become the king over Israel?
Nani angeweza kudhani eti yule kijana mdogo ambaye alikuwa anapiga gitaa kwa ajili ya mfalme Sauli?
That's why this instrumentalist, I used to tell you, when you come to church, be very careful over what you're doing.
Ndio maana hawa wanaopiga vyombo ninawaambia ukija kanisani muwe waangalifu ya kile mnachokifanya.
A proud look, a lying tongue.
Kiulimi unaosema uongo.
When you begin to lie, you are already destroying your favor.
Ukianza kusema uongo tayari umeshaharibu kibali chako.
When you lie, you are destroying your favor.
Ukisema uongo umeharibu kibali chako.
Lie has such power
Uongo una nguvu
that so many people do not know.
ambao watu wengi hawajui,
Terrible destructive power.
na nguvu ya uharibu,
Terrible destructive power.
ina nguvu ya uharibifu.
Lying, lying, lying.
Kusema uongo, kusema uongo.
Now look at Proverbs chapter 3.
Angalia sasa Mithali sura ya 3.
We are still coming back to see these things in Proverbs chapter 6.
Tutarudi tena Mithali 6.
But come back to chapter 3 and look at verse 3.
Mithali 3. Angalia mstari wa 3.
It said, let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck. Write them upon the table of thy heart.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Mercy, that's still talking about compassion.
Watu wema waje kwako.
So if I were you, I will pray this morning and say, oh God, anything that will prevent me from being compassionate,
Kwa kama ningekuwa wewe, ningetamka asubuhi ya leo nikisema, Bwana Mungu, chochote kile kitakachonizuia mimi kuwa na huruma, hiyo ni adui yangu mkubwa, kiondoe kwenye maisha yangu, na ukanipe huruma ili niweze kuonyesha huruma kwa watu.
that is my greatest enemy. Take it out of my life. And give me compassion that I'll be compassionate towards people. And as you give me compassion, give me the heart not to hold back, but to give freely to help people.
Na unaponipa huruma, nipe moyo, sio kujizuia, lakini kuwapa watu kwa moyo uliokuwa huru.
Because Jesus said in Luke chapter 6 and verse 38, give and it shall be given back to you.
Kwa sababu Yesu alisema kwenye Luka sura ya 6 na mstari wa 38, toa na kitarejeshwa kwako, kiwango kikubwa kilichoshinikizwa na kushindwa shindwa na kumiminika, na watu ndio watakavyokupa.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give to you. He didn't say God gives to you.
Hakusema Mungu anakupa, alisema ndivyo hivyo watu watakupa.
Shall men give to you. That with the same measure you measure to give them, the same measure will be measured back to you.
Kwa kiwango kile unachowapimia wenzio ndio kile kiwango ambacho kitapimiwa kwako.
Measure there does not mean quantity.
Kile kupima sio kiwango au inamaanisha
It means type. Give out money and money will come back to you.
kiasi. Ukitoa hela, hela inakuja.
Give out moral support.
Ukitoa moral support, ushauri, ukiwa tayari kuwatia wenzio moyo, na wewe utapata mtu wa kukutia moyo.
Give out emotional courage, and it will return back to you. Give out love, and love will come back to you.
Ukitoa upendo, na upendo utakurudia.
Give out help, and help will come back to you.
Ukitoa msaada, na msaada utakuja kwako.
Whatsoever you have given out, you have made God a debtor to move someone to bring it to you.
Chochote kile ambacho umekitoa, umefanya Mungu awe na deni kwako ili amguse mtu akuletee wewe.
It is now your choice to do what you want to do.
Sasa hivi ni maamuzi yako kufanya kile ambacho unataka kufanya.
Rise to your feet.
Simama na miguu yako.
It is time for the annointing.
Ni wakati wa upako.
It is time for the annointing.
Ni wakati wa upako.
All my responsibility this morning is to give you this word and to anoint your head and release you to open doors and attraction to good people.
Asubuhi ya leo jukumu langu ni kukupa ile neno na kukupaka mafuta na kukuachilia kwenye milango iliyo wazi na kukuweka katika sehemu ya kuvutia watu wema.
That thing you are looking for is in the hands of someone.
Kile unachokitafuta kiko kwenye mkono wa mtu.
That thing you have been praying for, it is already here on earth.
Kile ambacho umekuwa ukikiomba tayari kiko dunia hii, kiko kwenye mikono ya mtu.
It is in the hands of someone. All you need is God direct the person to bring it to you.
Unachohitaji ni Mungu kumuongoza huyo mtu.
I woke up this morning and I needed something.
Niliamka asubuhi ya leo, nilihitaji kitu.
God knew my heart. I needed something.
Mungu alijua moyoni mwangu kuna kitu nilitaka.
And as I sat in my office, I was meditating on this message and I was praying.
Na nilipokaa ofisini kwangu, nilikuwa ninatafakari huu ujumbe wa kuhubiri.
And I had a thing on my phone.
Nikasikia ting kwenye simu yangu.
I opened my phone. It was exactly what I needed this morning.
Nikafungua simu yangu. Ilikuwa ni kitu kile nilichokuwa nakihitaji.
And I said, I was afraid. I said, God, is that how you are?
Nikaogopa, nikasema Mungu, ndio hivyo unavyofanya kazi.
I am telling you, God shocked me this morning.
Nakwambia Mungu alinishangaza asubuhi ya leo.
It's exactly what I wanted.
Ndio kile nilichokuwa nakihitaji.
Without more, without less.
Bila zaidi, bila pungufu.
So what you need is in the hands of someone.
Kwa kile unachokihitaji kwenye mkono wa mtu.
All you need to do is
Unachohitaji kufanya,
empty your heart of the rubbish.
usafishe moyo wako na uchafu wote.
Every person you see here and outside there, they're your brothers, they're your sisters.
Kila unayemuona ndani na nje, huyo ni kaka yako.
God sent them to you for a purpose.
Mungu aliwaleta kwako kwa kusudi.
Number one, to test you.
Cha kwanza kukujaribu, cha pili wewe kuwasaidia, ili cha tatu mtu mwingine akusaidie wewe.
Number two, for you to help them. So that number three, someone will help you.